Ngoja ni introduce kitu ambacho ulikuwa ukihitaji toka muda mrefu. Okay? Leo nita introduce Cubase. Ni namna gani unaweza kufanya setup ya Cubase yako. Sasa nitatumia Cubase 5 kwa ajili ya maelekezo yangu, lakini Cubase hii nilionayo inafanana tu na Cubase 4. Kwa endapo umekwisha tumia Cubase 4, of course utakuwa unaweza kutumia version yoyote ya Cubase. Lakini pia kama ni mgeni wa Cubase kabisa, hujui pa kuanzia, nachotaka kukwambia, endelea kufuatilia tutorial hii, utajifunza vitu vingi sana vinavyohusiana na Cubase. Lakini pia inawezekana unaijua Cubase, isipokuwa kuna baadhi ya vitu vinaweza vikawa challenge kwako, changamoto. Basi nikukumbushe tu kufuatilia tutorial hii. Lakini pia kabla sijaendelea, napenda nikukumbushe kusubscribe katika chaneli yako hii pendwa inayokupatia tutorials nyingi za muziki pamoja na videos production. Okay? Kwa kifupi, ukifungua Cubase yako Cubase 5 kwa haraka haraka utakutana na hii interface. Sasa ni utafanyeje ili kuweza kuoperate, kunavigate katika Cubase yako? Sasa namna ya kunavigate, okay? Sorry, naomba nisome kidogo. Okay. Kompyuta kidogo ilikuwa inaniambia kitu fulani hapa, so nitaendelea. Sasa wakati unafungua Cubase yako itakuwa na muonekano huu. Kwa hiyo muonekano huu ni options ambazo zinakupa wewe unataka kufanya nini katika Cubase. Kama ulishawahi kuitumia Cubase, it means utakuja kwenye recent projects, yani project ambazo ulishawahi kushazifungua, ulishafanya kazi yako. Kwa hiyo utakuja moja kwa moja kugusa tu ile project unaitaka, zitajiorodhesha. Kwa mfano mimi hapa nina project inaitwa Mtama Mane 1. Kwa hiyo hapa nikiclick na kusema open, ita open hiyo Mtama 1. Okay? Lakini pia kuna kitu kimeandikwa recording hapa kwa upande wa kulia, kuna kitu kimeandikwa scoring, kuna kitu kimeandikwa production, kuna kitu kimeandikwa mastering, kuna kitu kimeandikwa more. Katika recording, ukifungua recording it means chochote kile unachotaka kurekodi. Hapa amekupa preset templates. Mfano hii acoustic guitar plus vocal, kwa unataka kurekodi acoustic guitar na vocal at the same time. Lakini pia kuna hizi templates nyingi ambazo unaweza kuzitumia pia kufanya recording. Of course kuna nyingine tena inakwambia ni scoring. Scoring ni nini? Scoring unapotaka kutengeneza hizi wanaita hizi soundtracks zinazohusiana na movie fulani, documentary na kadhalika. Kwa hiyo zinaziita scoring. Kwa scoring ziko za aina nyingi, ya big band plus page layout, big band, kuna brass content page layout. Kwa hiyo kama umeshawahi kupitia masuala ya film score, na hope utakuwa unafahamu. Kwa hiyo wote ni mwongozo wa kufanya wewe usiende nje sana kile kitu unachotaka kukitengeneza. Ndio maana wao wamespecify hizi templates ambazo zitakuongoza wewe kufanya kazi katika scoring. Of course ukiendelea kufuatilia tutorial hii utaelewa vitu vingi sana, even scoring unaweza ukajua a little bit. Kwa mfano katika production, kitu kingine production wametupa templates hizi hapa za mid track, sequencer, music to picture, vitu vingi vinavyohusiana na production, podcasting. Okay? Of course kwa chini pia kuna vimaandishi ambavyo vinakuonyesha wewe hivi vitu ni nini. Kwa mfano kwa podcast, use these templates to produce podcasts, contains two voices over tracks, one stereo music track and stereo sound effects. Kwa ukifungua utakutana na hivi vitu vyote ambavyo wamevimention. Lakini pia kwa mastering, kama unataka kufanya mastering ya muziki wako wa mwisho, okay, hizi wamekupa templates setup mbalimbali za mastering, stereo mastering au mastering setup wanaweza wakakupa. Kwa hiyo kama ni mgeni kabisa wa mastering, hujui unaweka kitu gani, unaweza kutumia templates hizi kufanya mastering. Lakini kwa kesi yangu mimi not. Okay? Templates nyingine, option nyingine ni more. Kwenye more hapa nakutana na templates zipo. Kuna hiyo audio MIDI, kuna audio instrument MIDI, audio and MIDI, default pamoja na empty. Sasa mara nyingi mimi napenda kuanza kazi yangu katika empty ili nianze fresh kabisa project yangu. Lakini sometimes mwingine anaweza akatengeneza template yake yeye mwenyewe ya kuitumia kila siku katika muziki fulani. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza design template yako Ukafanya ile project yako kuwa templates, ukafanya kazi za watu wote kupitia ile template ulionayo. Lakini madhara ya kutumia template kwamba setting za mtu uliyomtumia kuseti kwa wakati huo aloingiza vocal, yawezekana yeye akawa na utofauti na mtu mwingine atakayeingiza vocal. Mfano, umedili na mwanamke ukataka tena kufanya production ya mwanaume ambaye ana sauti tofauti na ya mwanamke. Kwa hiyo lazima kutakuwa na issue za kufix pale kabla hujaendelea. Kwa mfano katika EQ, ku EQ sauti ya mwanamke na mwanaume inawezekana ikawa tofauti. Sauti ya mwanamke ni nyepesi, sauti ya mwanaume ina bass fulani, ina uzito. Kwa hiyo vitu vingi ya mtoto. Kwa hiyo inategemea pia na vyombo ulivyovipiga, gita, aina za gita ulizozipiga. Okay. Kwa hiyo cha msingi cha kuzingatia, mimi ninakuja kwenye more hapa, nakuja kwenye empty. Sasa katika empty hapa, hapa chini ukichunguza haraka haraka kuna use default location ambayo sasa inakwambia utumie ile sehemu au direct wewe kusave kazi yako ya default. Okay? Default ni sehemu ambayo wao wamekuwekea. Lakini pia wewe unaweza ukabadilisha. For example, nikiclick hapa nitakuwa na uwezo wa kubadilisha diski gani nataka kusave kazi yangu, sehemu gani. Kwa hiyo kinafungua kitu kama hichi, nitakuja kwenye computer here, nitafungua local disk D, nitasema sasa hapa naweza nikasema nitengeneze new folder katika local disk D. Before moving to local disk D, nita select folder kubwa ambayo nafanya mambo yangu. Let's say tuje kwenye Nimery YouTube. Kwa hapa itakwambia make new folder. Ikikwambia make new folder, utabonyeza make new folder, it means itakutengenezea folder jipya, uta rename hapa kama Cubase introduction au an introduction to Cubase. Utangulizi. Kwa nikisema okay, it means project yangu nakuwa nimeidirect kwenda kwenye ile folder. Siku nyingine nikitaka niitafute nitaipata kirahisi sababu najua nimesave wapi. Kwa nitakuja, let's say, ngoja nitafute, naona changes hazijafanyika hapa. Kwa kufanya nakuja kwenye hii hapa computer, local disk D, Nimery YouTube, this one. Nitafungua, ilikuwa na mafaili yalikuwepo hapa ya wadau wangu, mengine ni an introduction to Cubase. Hii hapa Cubase introduction, nitasema okay, it means kazi yangu moja kwa moja. Unaona kuna Nimery hapa YouTube, then file stroke limeenda kwenye Cubase introduction. Kwa nita rename tena, baada ya kuweka kuchagua folder nitakiwa ni rename project yangu iitwe nini. Kwa nitaandika Cubase intro. Cubase intro ni hivi. Okay, nitasema create. Kwa nikikubali create while nimechagua hii empty, it means nitatengeneza project yangu mpya. Okay, lakini kwa haraka haraka kuna kitu kimeni remind hapa, ki pop up window kimeni remind kitu fulani kinataka kwa haraka haraka nita summarize hii chini, register now, already registered and remind me later. Naweza nikasema to remind me later or already registered kama utakuwa ushajiregister kwenye Cubase. Sasa hii ndio interface yetu ya Cubase, muonekano wetu wa Cubase baada ya kufanya kile kitu pale. Okay? Sasa kitu cha kwanza ambacho mimi napenda kuanza kabla sijaja kwenye layout workflow yangu, napoingiza vocal ya mtu, kwanza lazima nijue hivi vitu vyote vina kazi gani hapa juu. Sasa kwa haraka haraka kwa kukujulisha ili niweze kujua na kufanya setup, mimi kitu cha kwanza ninachotakiwa kufanya, kwanza natakiwa nije hapa kwenye device. Nikija kwenye device, it means kazi yake kubwa device ni kufanya setup ya mic zangu, sound card zitakazotumika kuingiza vocal yangu hapa. Okay, ndio maana nimekuja moja kwa moja kwenye device kabla sijaanza kitu kingine chochote. Sitaki nikufundishe moja kwa moja kila kimoja kina kazi gani hapa, kwa sababu hata setup hatujafanya. Kwa hiyo inabidi ujue kwanza setup. Baada ya setup utaweza kujua hiki kitu gani kina kazi wakati tumeshamaliza kufanya setup. So device, tutakuja hapa kwenye device setup. Ukifungua device setup hii itakupeleka moja kwa moja kwenye zile audio interface zako, program zinazotumika kucontrol audio yako, System yako ya audio, mfumo mzima wa audio, sauti zinazoingia na kutoka, au sound card yako iliyokuwa detected katika Cubase. Sasa kitu cha msingi ninachofanya kwa mara ya kwanza kwa haraka haraka, lazima uje hapa kwenye VST audio system. Ukibonyeza hii VST audio system itakuonyesha nani gani hii audio interface gani ambayo imekuwa ina operate kwa sasa katika Cubase yako. Utaiona moja kwa imeandikwa ISO direct full duplex. Kwa ukifungua hapa utaona hapa, kwa hapa juu kuna kijimshale na kibox cheusi. Ukifungua utaona orodha ya zile audio interface ambazo zinaitwa ISO, ISIO for all, ASIO for all. Hii hapa, na kuna nyingine ISO direct duplex driver. Sometime pia unaweza kukutana na drivers ambazo umeziinstall kutokana na sound card yako uliyeiweka kwenye kompyuta. Kwa utaichagua hiyo sound card ambayo wewe unaitumia. Okay? Sasa kwa mimi binafsi yangu sitaki nitumie ASIO for all version 2 kwa sababu yenyewe ina mtindo wa kukata sauti yangu hii inayorekodi hapa na kufundisha tutorial, na inachukua sauti zote zinazohusiana na Cubase peke yake. Hata ukiplay audio huwezi kuisikia nje ya Cubase ukiplay audio. So mimi nitatumia ISO direct full duplex driver kwa sababu na operate Cubase at the same time, sauti zinaingia kwenye Cubase na zinasikika at the same time. Sound zangu nyingine, kwa mfano na record hapa kwa kutumia hii screen hapa juu, screen recorder, sauti zangu pia zinaingia. Kwa niaba ya kukufundisha nitatumia hii full duplex, lakini kama unataka kurecord vocals na kufanya vitu vingine home, tumia ISO for all. Okay, nice one. Sasa kitu gani ninachotakiwa kufanya? Settings zipi ninazotakiwa kufanya? Sasa ukishakuja hapa settings za msingi, kwanza lazima uchague audio interface yako, kwa unaweza ukakubali apply. Okay? Lakini pia unatakiwa uiguse ile audio interface yako ili uweze kufanya settings zaidi. Yawezekana ukaigusa lakini bado audio signals zinaweza zisiingie au zinaweza zisitoke kwenye speaker zako. Cha kufanya lazima uje kuiangalia kwanza. Unakuja hapa kwenye control panel, au kwa hapa chini utaona orodha ya zile devices zako zote zilizokuwa zimeingia kwenye kompyuta yako. Mfano hapa kuna microphone, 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 speakers, headphones. Kwa hizo zote zimekuwa detected na inakwambia kama active au inactive. Kwa mfano microphone active, microphone active zote. Kuna microphone nyingine hapa ziko inactive, na kuna speakers ziko active, na kuna headphones hapa ziko inactive. So sometimes unaweza ukaja kwenye control panel ili kuweza kuona hizo devices zako zote kwa ujumla. Kwa mfano hapo unaona kuna device name ambazo zenyewe zimejielezesha kama direct sound output port. Kwa hizi zote zinazotoka speakers and headphones. Kwa kuna speakers and headphones hizi hapa. Speakers nimezimark, kwa unaweza ukazimark hapa. Ushaona? Kwa ukizimark kama hivi zinachora X. Kwa maana yake umezimark zote zifanye kazi. Kwa utachagua kwa headphones. Lakini at the same time kuna sound inputs ambazo ni microphone. Microphone ziko za aina mbili ninazotumia hapa. Kuna hii hapa kwenye laptop yangu, at the same time kuna microphone ya kwenye hii headphone naitumia kufundishia tutorial. Kwa hiyo utachagua kama hivi. So kwa kesi yangu mimi nitasema okay, ziko fresh. Nitakuja hapa kwenye okay, sihitaji ku reset. Lakini kama unahitaji ku reset kuanza tena upya, unaweza kufanya reset, utaanza kuziingiza tena upya. Utasema okay. Hapo bado hujamaliza kazi. Kazi ya kumaliza ni unakuja tena kwenye device, unakuja hapa kwenye VST connections ili uweze kulink zile inputs na outputs zako hizi devices. Unakuja kwenye VST. Lakini katika VST utaona hii window imefunguka kama hivi, kama unavyoiona. Ina sehemu ya input, ina sehemu ya output, ina group FX, ina external FX na ina external instruments, afu ina studio. So mimi napenda kutumia sana mara nyingi input and output. Input, what are the inputs? Inputs ni kama mic, guitars, vitu ambavyo vinaingiza sauti kwenye Cubase yako. Kwa ukiona katika settings za bars, umeona imeandikwa add bars. Add bars it means una add stream yako ya audio, audio yako ipite katika mkondo upi, wa mono au wa stereo. Kwa uki add bars hapa, it means itakuuliza mkondo upi unaotaka, stereo au mono. Lakini kwa haraka haraka Bars zangu mimi ziko katika mtindo wa stereo ambazo zinaingiza audio left and right. Okay, nitasikia audio yangu, nitaingiza mic yangu kwa mtindo wa stereo. Okay. Lakini pia ukitaka kuondoa hizi unakuja hapo na right click, una remove bars. Kwa hiyo unaweza kaondoa hii bars. Ukitaka ku add pia unaweza ka add bars. Kwa hiyo vyovyote vile. Lakini default yangu mimi ni stereo bars. Kwa katika stereo bars kuna left and right, ndio meaning ya stereo. Separation yangu ya audio iko kwenye kulia na kushoto. So kwa sababu nimechagua full duplex hii hapa, itanionyesha vitu ambavyo viko connected katika hii audio interface yangu, ambayo kuna microphone hapa. Sasa hii kwa bahati mbaya tayari imeshakuwa connected. Sasa kwa mara ya kwanza, mara nyingi huwa zinakuwaga hivi, not connected, not connected. So how would you know? Utajuaje jinsi ya kuconnect? Kwa cha msingi unakuja hapa kwenye device port, eneo hili labda lina njano fulani, uta click, uta left click, itafunguka hizi orodha yako ya mics zilizokuwepo, si ndio inputs. Kwa utafungua right, mimi nitachagua namba 1 na namba 3 kwa sababu nazijua namba 1 na namba 3 kwangu ndo zinafanya kazi. Alafu nitakuja kwenye right, nitafungua tena hapa, nitakuja namba 2 na namba 4. Okay, 1 na 3, let's say 2 na 4, chagua hivi. Kwa hiyo kama umegundua kitu ninavyoongea, microphone yangu hizi audio meter yangu inanionyesha kwamba kuna audio signals zimekuwa detected na zinaingia katika Cubase. Nikinyamaza, nikiongea, kwa zinaingia. Kwa hiyo it means endapo utafanya makosa yoyote katika kulink, kuconnect hizi, it means signals zako za audio huwezi kuziona. Kwa hiyo ni alama ya awali ya kukuonyesha kwamba kuna signals za audio zinaingia. Kwa hiyo unakuja kwenye output pia hapo, ukiclick output it means utaseti speaker zako, headphones, kitu gani kiingize. Kwa mfano mimi kwa haraka haraka hapa ni speakers ndio zinazofanya kazi. Sasa mimi natumia headphones, it means nahitaji kuzichange into headphones. Kwa nakuja hapa headphone 2. Kwa it means tayari nimesha set Cubase yangu, nimesha detect audio yangu. Sometimes kitu kinaweza kukutokea wakati umechukua project kutoka kwa mtu fulani, unakuja kuifanyia mixing kwenye kompyuta yako, kwa moja kwa moja itakuuliza zile bars, itakuuliza zile inputs na output. Kwa it means sehemu ya wewe kimbilio lako ni device. Kija katika device utakuwa una uwezo wa kufanya setup hapa na hapa kwenye VST connections. Angalizo, hii ni kama tips kwako. It means endapo utakuwa huoni audio signals zozote katika Cubase yako, it means sehemu ya kukimbilia wewe ni device, device setup and VST connections. Lakini kabla ya kufika huko lazima uhakikishe waya zako umeziconnect vizuri za mic, za kwenye mixer au sound card, ndipo uje kwenye Cubase yako kufanya setting. Hakuna sehemu nyingine yoyote ambayo itakusumbua. Lakini pia sehemu hii ya huku pia ni muhimu katika kufanya setting ya audio. Sometimes unaweza kukuta hapo umefanya setting zote lakini bado audio haitoki. Kwa it means kama nilivyokuambia, sehemu ya kwanza ni connection za wires za speaker zako, mic yako, sound card. Kingine unakuja kwenye setting hii huku ya audio hapa ya kompyuta yako. Cha msingi utakuta kuna kialama cha speaker hapa, uta right click, utakutana na playback device, recording device, volume. Kwa fungua chochote hapa, labda playback device. Ukifungua playback device, it means itakuonyesha ni playback device ni sawa sawa na zile audio zako zinatoka kupitia nini, speakers au headphones. Utaona hapa kuna speaker and headphones. So nimechagua headphones, that's why imeonyesha alama ya tiki kama unatumia Windows. Lakini pia katika recording device utaona kuna mic zangu hapo zina display. Kwa it means utachagua hii, nimechagua kama default, ndio maana microphone inaonyesha hizi mita hapa. Kwa hiyo ni sehemu za msingi za ku cross check au ku troubleshoot ili kuweza kukusaidia kupata audio signals ziingie na ziweze kutoka katika Cubase yako. Of course utakuwa umetosheka sana namna ya kufanya setting ya Cubase. Okay? Hii ndio namna sahihi ya kufanya Cubase yangu, kufanya setting ya Cubase yangu. Of course wengi mna shauku ya kutaka kujua Cubase zaidi. So nitatoa tutorial nyingine ya kukuonyesha ni namna gani unaweza kutengeneza sasa hizo workflow yako. Unafanyeje? Mpangilio wa zile audio tracks ngapi, hizi I mean VFX track ngapi, groups na kadhalika, organization, jinsi ya kuorganize na kurekodi kazi yako.
Lakini kwa haraka haraka nisiwanyime, nisiwe mchoyo. Sasa siku zote unapotaka kuandaa project mpya unakutana na hiki kitu kiko empty hapo. Kwa hiyo lazima ujue namna ya kuanza kuweka tracks zako. Mara nyingi uta right click kama ni unaanza kuweka beat, utakuja kwenye add audio track, utakuja hapo kwenye add beat. Mara nyingi huwa tunaweka stereo, sawa eh? Kwa number of counts hapa ni track moja tu ya beat mara nyingi inakuwaga. Kwa utaseti hapa stereo, kuja kufungua hivi utakuta na mono stereo, kwa utachagua stereo. Na hii number it means mwingine anaweza kuhitaji kuweka track mbili au zaidi. Kwa sababu ni stereo kuna left and right. Kwa ukikubali it means utatengeneza track yako kama hivi. Lakini pia kwa track zinazoingiza vocals tunaweka mono kwa sababu unahitaji kufanya separation, moja nyingine kupeleka right, nyingine left, okay, na kadhalika. So utakuja uta right click hapa nje, utakuja kuja add audio track, utasema na change to mono, then utakuja kuhesabu tracks ambazo unazotaka kuweka. Let's say tuweke tracks zetu kama 4 tu kwa mfano. Kwa hiyo ukibonyeza okay, zitafunguka track zako zote 4. Lakini hizi nyingine unakuwa huzioni hapa. Ili uweze kuziona uta scroll huku kulia ili ziweze kufunguka zaidi uzione hapa. Au sometimes unaweza ukazipunguza udogo, sorry, unaweza ukaja hapa chini ukazipunguza, ukaziongeza zikawa pana zaidi, au ukazipunguza zikawa ndogo ili uweze kuziona zote. Kwa kuongeza ni hivi ili uweze kuona waves, mawimbi ya kutosha, na kupunguza ni hivi. So ili uweze kuweka beat, unakuja tu unatafuta sehemu ambako beat zako umeziweka. Let's say mimi nimeziweka kwenye Nimery YouTube, nitatafuta beat moja nayo naipenda penda sana ya YouTube Trap, nitaitafuta hapa, imeandikwa YouTube Trap, nitaichukua hapa, nitakuja nitaidondoshea hapa trap. Itaniuliza hili swali, copy file to Windows directory. Kuna vibox vyeusi ambavyo vyenyewe ni kazi yake ni kumark kile kitu tunachotaka kufanya. Kwa copy file to Windows working directory inamaanisha kwamba hii audio utakayoweka pia itengeneze copy nyingine itakayokaa, nakala nyingine itakayokaa katika folder lako la project. Of course ni advantage sana kwa sababu utahitaji kuhamisha project yako kumpelekea mtu mwingine afanye mixing. Kwa hiyo utakapobeba folder zima itakuja imebeba folder na la beat pia. Ila usipocopy it means utahitaji uweke tena beat kwa mara nyingine. So lakini pia disadvantage ya hii itaongeza size kwa sababu kuna kitu umekiongeza hapa kwenye folder lako. So sample rate ni hii hapa, unaiacha. Split channels utaiacha hivi hivi, usitengeneze splitting. Utakuja okay hapa. If itauliza swali do not ask again, kwa kama utahitaji kuuliza tena mara kwa mara unavyotumia Cubase yako it's okay, lakini mimi nataka niulize mara kwa mara sababu pia ni kumbukumbu, nikumbushe. Binadamu sometimes tunasahau. Okay, nitasema okay, itakopi beat yangu kuja kwenye directory. Lakini kuna haja ya kusogeza beat yako. Je, ianze mwanzoni kabisa huku kwenye 0 au ianzie hata mbele? Vyovyote vile. Kumbuka kama utaamua kusogeza hapa beat yako, it means vocals zako zitaanzia huku. Kwa siku ukihitaji kusogeza huku nyuma, it means utapishana na vocals. So mimi mara nyingi huwa naanzaga hata hapa katikati kidogo, kwa mbele kidogo, naacha nafasi ili niwe na control zaidi ya audio yangu, audio waves zangu. Lakini pia unaweza kusogeza zianze mwanzoni kabisa kwenye 0. Utaona hapa kwenye mouse ilipo, utaona kuna zile namba namba 0 0 0 0. Kwa hiyo means unaanzia kwenye 0. Kwa nita play beat yangu, ita play kama kawa.
To my knees.
Kwa sababu ina sauti kali, nitakuja hapa kwenye hii sehemu ya msalaba kama huu hapa, maana ndio sehemu ya kupandisha sauti. Nitapunguza sauti yangu kama hivi, nita play. Okay, alright, nice beat. Kwa umeona ni namna gani ya kufanya setting ya Cubase yako, kuandaa audio tracks zako za beats na pamoja na za kurekodia. Okay. Mimi naona kwa leo niishie hapa. Endelea kufuatilia tutorials zinazofuata mwendelezo wangu ili uweze kupata vitu vikubwa zaidi vinavyohusiana na Cubase. Of course kama utakuwa hufahamu chochote kwa kufuatilia tutorial hizi za kwangu, utakuwa una uwezo mkubwa sana wa kutumia Cubase na pia software nyingine yoyote ile, kwa sababu mimi ninakufundisha tips, techniques za kutumia softwares. So tutorial inayofuata nitakufundisha namna gani ya kuweza kutumia hizi options zako Na kuweza kuweka kutengeneza mpangilio wa kazi yako unayotaka kuifanya. Okay? Nikushukuru wewe unanifuatilia, lakini pia nikukumbushe kusubscribe katika channel yako ipendwa na nakusii uendelee kufuatilia. Lakini kama wewe ni viewer, I mean unafuatilia, umekutana na video yangu tu kwa bahati mbaya, of course kama umeipenda unaweza ka like, comment, pia nikuhamasishe kusubscribe. Okay, nikushukuru sana, asante sana kwa kuniunga mkono. Thank you.